Tunakupeleka mbali, maono yetu kali, kwenye ndoto na kweli. Dreams Media twapenda, sauti zetu moto, video kali nzito.
Vita kati ya mastaa wawili kutoka Tanzania, hapa namzungumzia Shilole na Esha Buheti, ni miongoni mwa issue ambayo inaendelea kuchukua sura mpya kila inapoitwa leo. Utakumbuka wawili hao hapa pia waliwahi kufanya vizuri zaidi katika kiwanda cha Bongo Movie and then wakaamua pia kuingia katika hivi hapa vitengo vya upishi, sehemu ambayo pia imekuja kuonekana kama inakuja na changamoto nyingi sana sana sana. Ukiangalia ni miongoni mwa wadada ambao wamekuwa wakifanya poa sana katika kitengo hiki hapa cha upishi, na ni miongoni mwa watu ambao ni maarufu of course, ambao wanamiliki migahawa ambayo ni mikubwa mikubwa yenye majina hapa town, nazungumzia hapa jijini Dar es Salaam. Sasa vita yao bana inazidi kuja na sura mpya, na imekuwa ni vita ambayo imekuwa ni ya chini chini hivi, lakini this time around imekuja kuonekana kwa wazi zaidi public. Na hii utakumbuka ni baada ya Shish ama Shilole kuweza kunyakua tuzo za digital kwamba yeye ni anafanya poa sana na hivyo Esha kuwa amepigwa chini. Ni miongoni mwa story ambazo of course zimekuja kutrend sana, hasa baada ya Esha kudai kwamba wale pale waliotoa tuzo bana wametoa kwa upendeleo, lakini pia akasema inawezekana bana Shilole aliweza kutia kitita chake pale kwa ajili ya kuweza kuondoka na hiyo hapo tuzo ambayo mpaka sasa hivi inafanya mastori yanakuwa mengi mengi. Sasa vita imekuwa ni kubwa sana, na baada ya interview ambayo Shilole alifanya na chombo kimoja cha habari kutokea hapa Tanzania, akawa anakiri kwamba kwa Bongo bana hakuna mtu ambaye anaweza akamfikia fikia sana sana wakati analinganishwa na Esha Buheti, akawa amefunguka pia kwamba hakuna kitu ambacho kinawezekana. Sasa kupitia Insta story ya Shilole ameshare baadhi ya picha ambayo ilikuwa ikimwonyesha yupo katika hiyo hapo interview ambayo aliifanya, and then caption ya hiyo picha ikawa imeandikwa kwamba una nini chagulaga mwenye shepu ya karabu, and then akaweka emoji fulani hivi za kucheka cheka, and then akamalizia kwamba toa filter waone uso ulivyoungua na mkorogo. Sasa watu hapa wakaenda direct kwamba hii bana ilikuwa ni dongo ambalo ameamua kulituma kwenda kwa Esha. Umeona? Sasa upande wa Esha naye imekuwaje? Yeye bana amekuja na staili mpya ya kuweza kujibu, ambapo mpaka sasa hivi hajaweza kuweka direct kwamba anamwattack Shilole, lakini amekuwa akijibu comment za baadhi ya mashabiki, na namna ya kujibu kwake inaonekana design fulani hivi kama na yeye anataka kuonesha kwamba kwa Shilole pia naye bado ni mwamba. Na nikifuatilia baadhi ya comment ambazo pia ameweza kuzijibu Esha, kuna comment ambayo kuna shabiki pale alikuja akaandika kwamba nasikia umeshindwa kwa Shilole, yani kwamba design fulani hivi kama Esha bana kwa Shilole hawezi akafikia kile kiwango. Sasa Esha bana kwenye comments pale naye kwenye kujibu akaja kujibu kwamba zile tuzo zenyewe bana zilikuwa za mchongo mchongo hivi, kwamba Shilole design fulani hivi kama alibebwa na ukubwa wa jina lake, lakini pia na ukubwa wa watu ambao anao. And then Esha akaenda mbali zaidi kwamba yeye aweze akafanya michongo ambayo Shilole anaifanya. Sasa ni michongo ya kugawa chakula bure bana, ili aweze kupata baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye business yake. Sasa hii ndio imekuwa miongoni mwa vita ambayo inataka kudumu kwa muda mrefu sasa, kwa sababu tangu Shilole aingie kwenye hii hapa industry ya mgahawa, Esha pia tukamwona amekuja katika hii hapa industry, na hapo ndipo vita ambapo ilikuwa imeanza. Sasa sijui inakoelekea itakuwaje, lakini naona ni kitu ambacho kitakuja kuleta shida kidogo, ni kitu ambacho kitakuja kuwa kikubwa zaidi. Wewe uko upande gani ama una maoni gani katika hii hapa vita ambayo inaendelea kati ya Shilole na Esha Buheti? Share comment yako katika uwanja comment and then usahau kushare na kusubscribe. Hii ni iDream Media.
Tunakupeleka mbali, maono yetu kali, kwenye ndoto na kweli. Dreams Media twapenda, sauti zetu moto, video kali nzito.